Kwingineko, walimu wa shule za sekondari msingi yani JSS katika kaunti ya Narok wameandamana katika mji wa Narok wakitaka serikali kuajiri kwa masharti ya kudumu na yenye pensheni, wakionya kuwa watasitisha masomo katika shule hizo hadi malalamishi yao yaweze kushughulikiwa. Walimu hao walisisitiza kuwa serikali inapaswa kuajiri walimu 44,000 kote nchini kwa masharti ya kudumu badala ya walimu 20,000 pekee. Walimu hao walidai kuwa hali imekuwa ngumu kwao kutokana na mishahara duni ambao wanaopokea na imekuwa ikiwatatiza kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Mweka hazina wa tawi la KUPPET Narok, Sela Kuluo, alisisitiza ile hoja ya serikali kushughulikia malalamishi ya walimu hao, akisema kuwa uhaba wa walimu katika shule hizo unaathiri pakubwa shughuli za masomo.
We need specialists in every subject area to be sent to those JSS schools so that learning can be meaningful. Right now, you find that a CRE teacher is teaching mathematics in JSS. A mathematics teacher is teaching PE. So we want the government to address the issue of JSS by employing all the 44,000 teachers as they plan again to employ the others next year, because we know the ratio right now in JSS secondary schools is at a very low rate. One teacher is teaching about 200 students. So we want that ratio to come down.
The only language that will listen is confirm the JSS teachers. We've seen the circular that is going on that the government is in talks with TSC to confirm only 20,000 teachers. But our clarion call and our irreducible minimum is 44,000 teachers.
Teachers went to universities just like lawyers. Why are we not having the police interns? When it comes to teachers, we have teachers interns. We are saying justice to the teachers of Narok County and of the entire Kenya.
Kizaazaa kilizuka nje ya kituo cha polisi cha Kiambu.